Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mambo tunacheza tofauti na timu ya mwanzo tulicheza. Tulicheza na ile haina uzoefu. Hii ni timu ina uzoefu, mimi nilicheza miaka 5. Ina kocha, yani unaona miaka yake. Kama miaka midogo mimi nafikiri anashinda, sijui naweza kukwambia ngapi. Maana yake hapo mkichwa chake pamejua experience ya hatari. Wachezaji ni wachezaji wanajua wako na experience. Siwezi kusema eti ndio muona sikuwa sana fanya mabadiliko. Watu wanalia mabadiliko lakini unatoa mtu time ikienea. Unanisikia? Maana yake unatia wachezaji wenye wako na experience. Sikutia leo watoto. Unaona kuna mdogo alikuwa. Maana yake lazima nimeanzia hapo. Nimeheshimu sana timu nimecheza nayo, nimeheshimu sana wachezaji nimecheza nao na timu nimecheza nayo. Naheshimu sana mwalimu wao. Ndio maana na mimi nilikuwa makini, namshukuru Mungu kuona chenye nilipanga labda kimekuwa positive ni hicho. Huyu ameniuliza kitu je tumeshinda, mimi nimwambia hivi, heshima nimempa timu tumecheza nayo ndio imefanya sisi tucheze vizuri. Kipindi cha kwanza unaona walikuja wanajua, tunajua kama watakuja kutushambulia sana. Umeshasikia? Hatukulinda lakini tumecheza, tuko tunajua kama haya bana wasituanzi goli. Lakini bovu wa bahati wametuanza. Kipindi cha pili tunaona kama lazima tuwatake tutafute goli. Umeshasikia? Unaona kama mpira second half ilikuwa open. Ndio maana yani heshima, kitu kimoja, heshima ya timu tumecheza nayo ndio imefanya sisi tucheze vizuri tufike mpaka kwa matokeo leo. Ameniuliza kitu gani anaona timu zile za hapa za CECAFA naziona aje, na mimi namwambia hivi, kila mtu hapa anaweza kabeba kikombe, kila mtu kombe liko pale juu ya sisi wote. Sio useme eti ni fulani eti jina ndio linafanya timu inabeba kikombe, hapana. Ni ile kazi ya mtu anafanya uwanjani ndio inafanya mtu anafika mbali.
Play. Yeah. Okay. I'm happy with my team today, how play. Because we play against good team, and one moment we kill him and play better. And after this team, okay, these two very good team play together, and congratulations for him, he will win. But I tell you, this Mega Saka Cup play for referee is good, or play for team, and come outside and have fair play. Today, my team don't have fair play, 100% don't have fair play, and okay, we lose. So what this referee think? Why do this? I want to know. And I tell you everything. For this team, congratulations, played good football. But my team today play super. I'm very happy.